Hamjui, wakazi wa Ganze, kama mlikuwa hamjui, huyu mama women rep wa kutoka kule Mombasa, Mama Zam Zam, ana damu ya Kikauma. Mwenyewe atasema, maana hapa yuko Ganze. Karibu sana Mama Zam Zam.
Asante. Asante, asante DJ, asante DJ. Ache! Ache! Vijerejere! Asante sana. Mimi ni dada yenu. Baba yangu ni Mkauma, lakini alienda akaoa Mbaluya. Kwa hiyo mimi ndio mama kaunti wa Mombasa. Hebu nipeni makofi dada yenu wa Kikauma. Asante sana. Sasa mimi kina mama, mimi nataka niwaambie tu. Mnaona huyu? Mnamuona vizuri? Wangapi mnasema tutamregesha Tungule? Nione kwa mikono. Si mmepita pale mmeona barabara inawekwa lami? Hiyo ni kazi ya nani? Tungule, si ndio? Watoto wenu si wanapata basari? Ni kazi ya nani? Mashule si yanajengwa? Ni kazi ya nani? Wapi tutam ya Tungule? Tutam, tutam. Tuambiwa kwenda kwa hisani urudi nini? Hisani, si ndio? Yeye amewafanyieni hisani na nyinyi mumregeshe hisani. Na yeye Tungule ndio amenambia, Mama Zam Zam, njoo kwa watu wako, uje uongee nao, mimi ni ndugu yako, njoo uniombee kura kwa dada zako wazidi kuniweka kwenye kiti. Mnaniahidi mtamregesha? Mtamregesha? Sasa basi, mnaona leo amewaita hapa, ameenda akabisha milango, akamwambia Deputy President, niko na kina mama wa kutoka kule Ganze. Niko na kina mama wa kutoka kule Ganze. Hawa kina mama wanataka maendeleo. Wameona tu wanafanya sehemu zingine, na mimi nataka kina mama wangu wapate pesa ya miradi. Pesa zimekuja hazijakuja? Si mmetuona hapa? Pesa ziko haziko? Wapi kelele ya Tungule? Kisha si mna mama yenu mama kaunti hapa? Anaitwa nani? Mama nani? Mama G, mama lao, si ndio? Mnampatia 3 term yake. Huyo ni dada yangu wa Kikauma pia namuombea 3 term ya mama nani? Mbeyu. Tumeelewana? Sasa mimi nataka niwaambie kina mama wa Pwani. Nataka niwaambie President ametushika kwa mkono. Na mimi kwanza nataka nimpongeze rais. Kuna jamaa alienda kule Amerika, akaenda akatafuta kabila yake peke yake, ikiwa anaongea kabila ambayo liko huku Kenya, ameenda kuongea Amerika. Hakuja na natija, alitembea akizungusha fitna na ubaguzi. Juzi president ameenda huko huko Amerika. Mmeona speech ya president? Ametetea Afrika nzima. Viongozi wengi walikuwa wanaogopa kusema ukweli, lakini William Samoei Ruto ametuheshimisha Afrika nzima, sio Kenya peke yake. Na ndio unaona watu wanababaika. Sasa yule kidudu mtu amerudi hapa, tunamuona anaanza kutukana mpaka Hassan Ali Joho. Mimi nataka nimwambie Hassan Ali Joho is our kingpin, na Hassan Ali Joho yuko kwa serikali sasa anatamba, na wewe ulikuwa ndani, tumekutoa uko nje. Kaa kwa baridi ujisikize uko nje bwana. Wakazi wa Pwani mpo? Serikali tunayo hatuna? Tunatamba hatutambi? Si mmeona juzi rais amefungua EPZ ya Vipingo, si mmeona? Anajenga pale, vijana wetu watapata kazi. Rais ametumia waziri wetu akaweza kufanya zile fish landing site. Wavuvi wetu wanachukua samaki wakipeleka pale, iko na cold room, iko na mambo mazuri, wakitoa hapo wanapeleka soko, samaki ikiwa fresh. Wapi tutam ya William Ruto? Mimi nataka niwaambie tusimwache William Samoei Ruto. Anapigwa mawe sana. Na mimi nataka nimwambie rais mstaafu, huyu deputy president ulikuwa naye wewe, na sasa yale maendeleo anafanya na tunayaona, unafanya sisi tujue kuwa wewe Uhuru Kenyatta, wewe ndio uliotunyima maendeleo sisi wa Pwani. Kwa sababu Pwani sasa maendeleo yanaingia, yanaingia, yaingii kina mama. Si ameingia na William Samoei.
Sasa leo rais mstaafu anakuja kusema oh, sisi tunakuheshimu rais mstaafu. Watu wakistaafu wanakaa nyumbani wanatulia. Acha kijana mchapakazi William Samoei Ruto afanye kazi, manake pia wewe alikupa heshima. Na sisi wa Pwani tunataka kukuambia Uhuru, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto, tuko kama samaki wala haturudi nyuma. Na mimi nataka niwashukuru sana. Leo Kingi yuko hapa, ni speaker wa Assembly ya Senate. President ametufaa hajatufaa jamani? Huyu Kingi si alikuwa gavana wenu hapa? Na mkampa term mbili, si ndio? Leo anang'ara kule hang'ari. Si anang'ara? Tuliwahi kupata waziri mwanamke hapa ndani ya Pwani, huyu Aisha Jumwa. Si alipewa na William Samoei Ruto? Si alifanya maendeleo kwa doketi yetu? Sasa sisi ni wa kumshukuru rais ama tusimshukuru? Si lazima tumshukuru. Kwa hiyo mimi nawaambia kina mama, mimi nataka tu mnionyeshe two term ya William Samoei Ruto, ndio mimi nikikaa pale niwatolee pesa. Haya, tuonyeshe two term, two term, two term, two term. Tuonyeshe na two term ya Kindiki, two term, two term, two term. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Asanteni.
Asante, asante sana dada yangu. DJ, DJ, DJ. DJ tafadhali. Unajua huyu Mama Zamzam